Kila taifa la kusini liwe na mkakati wa national self-reliance. National self-reliance. Kwa maana ya kwamba ili kweli muweze kuendelea in freedom, lazima utumie kile kilicho chako. Ndicho unachoweza kutumia kwa jeuri, humpigie magoti mtu.
Tanzania haikutakiwa kupewa misaada. Tunahitaji misaada ya nini? Tulitakiwa tuwape misaada wanaokuja kutuletea misaada yao. Nyingine tunashangilia sana. We have the money, we are so rich.
Kweli kwamba serikali yetu, nchi yetu inaheshimu sera za mambo ya nje na tunatekeleza mikataba kwa mujibu wa sera hizo kama ambavyo tumekubaliana na nchi husika kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na sera hizi mabadiliko yake yanaathiri baadhi ya nchi na pia hata nchi yetu inaweza kupata athari. Lakini kwetu sisi ni muhimu kuzingatia sera za nje kama ambavyo tumekubaliana. Marekani ni moja kati ya nchi hizo. Muhimu kwetu sisi, pamoja na upana huu wa mahusiano ambao tumeuweka, ni kuhakikisha kwamba tunajiimarisha, tunakuwa na uwezo wa ndani. Ni lazima tujiimarishe kwenye mipango yetu, bajeti zetu ziweze kumudu kutekeleza maeneo yote muhimu, ikiwemo na hiyo sekta ya afya na elimu, na maji na maeneo mengine kadiri tulivyokubaliana na nchi husika. Tuna uwezo, tunazo maliasili, tunazo rasilimali. Je, kazi ambayo tunayo sasa Watanzania ni kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatumia maliasili tulizonazo na rasilimali tulizonazo kujenga uchumi wa ndani, kuwezesha mipango na bajeti yetu iweze kutekeleza haya.